Watoto walokuwa njaa, njoni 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 njoni. Akasema alhamdulillah. Tizameni, Jusa alikuwa anatizama, anaona ninashangaa, akasema alhamdulillah, binadamu alivyokuwa kakinai roho yake, anavyowapenda watu wake, alivyojisalimisha kwa watu wake, na anavyoona raha kuwa karibu na watu wake. Nilikuwa sijapata kuyaona yale. Mkubwa wa CCM humsogelei. Wakati wa kula kwenye meza wanakwenda watu maalum. Maalim Seif alikuwa anatizama, kabakaba iko wapi? Wewe si unapenda kitu fulani wewe? Njoo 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 njoo, chukua. Na bwana mkubwa yule alipogundua ninapenda halua, basi akahakikisha kila siku nina kombe langu la halua. Na nikamjua Kombo Alawi, nilifikiria binadamu. Alhamdulillah. Nikamjua Kombo Alawi, nikasema nani huyu ya Rabbi? Amekwetu Unguja Malindi kule. Bwana mkubwa anamtaja Kombo Alawi. Akanambia Mansuri, unataka Kombo Alawi? Nikasema naam mwalimu, na mimi nataka kumuona huyo mtu. Nikafikiria mtu mashuhuri. Nikaletewa Kombo Alawi. Sahani nzima nikaifuta mtu mmoja mie. Kwa nini nimesema hivyo ndugu zangu? Kwanza nimemkumbuka mzee wetu yule. Mwenyezi Mungu amlaze pahali pema. Kaburi lake alitie nuru. Nimesema hayo kujikumbusha mimi na kuwakumbusha na nyinyi kwamba tunapita kwenye nyayo ya mtu mwema. Safari yetu hii ni safari ya haki. Safari hii si safari nyepesi, haijapata kuwa nyepesi, haitokuwa nyepesi. Lakini kwa uwezo wako Mwenyezi Mungu tutafika. CCM ya jana si CCM ya leo. Na tulivyo sisi jana sivyo tulivyo leo. Nimalizie na mambo mawili. Hivi karibuni wamekuwa wakisema tunawatukana sana. Wanalalamika wakisema tunawatukana sana. Sasa ninataka niseme ili waudhike zaidi. Ndugu zangu, kumdai mtu hisabu tusi. Kumdai mtu hisabu tusi. Sasa tumewatukana. Sisi ndio walipa kodi. CCM Zanzibar hawapo. Huku Unguja, Pemba unawatafuta. Hata ukimulika kwa taa ya meli huwaoni. Kule kwetu Unguja ndio siku hizi hawapo kabisa, zaidi hata huku Pemba. Kwa hivyo walipa kodi tulokuwa hatukubaliani na CCM ndio wengi zaidi. Ukinunua mchele unalipa kodi, ukinunua unga unalipa kodi, ukinunua sukari unalipa kodi, ukinunua umeme unalipa kodi. Sasa rais, mshahara wako unatokana na jasho na kodi zetu sisi. Mawaziri, wajumbe wa baraza la wawakilishi, vikosi, polisi, jeshi. Halafu sisi tukae kimya tu tusiseme? Mtadaiwa. Lakini wahenga wamesema hakuna swali lisiokuwa na jibu. Sasa sisi tunapouliza tujibuni, kwa sababu hakuna aliyetukaniwa mama yake wala baba yake wala mwanawe. Sisi watu waungwana na wastaarabu, na ndio maana nikamgusia Maalim Seif, wema wake, ustaarabu wake, ametuachia misingi. Sisi viongozi wenu tunawawakilisha nyinyi, hatuwezi kuwa wahuni wala tukatumia lugha ambazo hazina msingi. Kila swali Inajibu. Tujibuni na mtaulizwa. Tuna dhima kwa Mwenyezi Mungu kusema ukweli na kutokuwa na hofu. Watu 21 waliuliwa uchaguzi uliopita, wameacha yatima 39 na vizuka 14. Tuendelee kukaa kimya? Tusizungumze maovu yao? Tusidai uwajibikaji? Haiwezekani. Hii nchi ya watu wastaarabu, tuna historia ya karne na karne. Hivi majuzi mwenyekiti wetu wakati anaona na ujumbe mzito kutoka ubalozi wa Marekani alinikosha sana. Alisema uwajibikaji, nisikilizeni vizuri ndugu zangu, uwajibikaji unaanzia na mtu anavyoingia, namna ya mtu anavyoingia madarakani. Alinikosha sana, nikasema alhamdulillah, tuna mtu, tuna kiumbe. Kwa sababu ndugu zangu, mmepata kumsikia kiongozi yoyote wa CCM akatundika shingo yake akasimama mbele za watu akasema mimi nitasimamia uchaguzi wa huru na haki? Sasa unapopata mwanasiasa ambaye ana ujasiri wa namna hiyo na wema wa namna hiyo, basi usiwe na shaka juu ya dhamira yake. Na Mheshimiwa Othman Masoud ni kiongozi huyo wa aina hiyo. Mimi nilivutika sana na nikasema alhamdulillah, hatujakosea kusimama na Maalim Seif, hatujajutia kusimama na Maalim Seif, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu ametupa mrithi sahihi wa Maalim Seif. Maana yake anazungumzia kwamba yeye atakuwa tayari kuwajibika kwetu sisi wana wa nchi. Na sio hivyo tu, chama chenu kama mnakumbuka, tumekuja kwenu na ahadi za chama. Chama kipi chengine kimefanya hivyo? Hakuna. Kwa hivyo hichi ni chama ambacho kinajipambanua, kinajitambua na kina viongozi au kiongozi ambaye yuko tayari kuwajibika kwa wale ambayo wanamchagua. Na hilo ndio tatizo kubwa katika nchi yetu. Na ndio maana haya yote yanatokea haya ndani ya nchi hii. Yote ni kwa sababu watu wanajiweka madarakani, hawachaguliwi na mtu. Kwa hivyo wao hawana haja kuwajali watu, wala hawana haja ya kuwasikiliza watu. Watusikilize kwa sababu ya kitu gani? Wakati anajua wakati ukifika atawapiga watu risasi, wenye kuwavunja mikono, miguu, vichwa, na atafanya anachotaka. Lakini Mwenyezi Mungu si Makame, na sisi si wajinga, na wala hatutorudi nyuma. Si wanasema hawatoi, wasitoe, lakini na sisi tunawaambia nyie msitoe, lakini na sisi haturudi nyuma, tuko pale pale mpaka tufikie mamlaka kamili. Na kufikia huko ni kuizika tu Chama cha Mapinduzi, hakuna jingine. Sasa ndugu zangu, nimalizie kwa kuwaomba viongozi wenu, ujasiri wetu unatokana na nyinyi. Tuungeni mkono, msiteteruke.
Mapambano yaanzie huko huko mitaani, tuwe na msimamo, na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tutafika kwenye safari yetu, tutafika kwenye kituo chetu. Na kama nilivyokuambieni, Mwenyezi Mungu hufanya kwa rehema zake. Ametuondoshea mzee wetu, lakini alhamdulillah ametupa kiongozi ambaye kwa mtizamo wangu mimi pamoja na mapenzi yangu yote kwa Maalim Seif, nimeanza kwa kumtaja mzee wangu yule ambaye nampenda sana, ambaye alinigusa na vitendo vyake na wema wake ukanitoa nilipotoka, na nikawa tayari kwa lolote lile. Na hadi hii leo mimi na nyinyi hatukuteteruka kwa sababu ya binadamu yule mmoja. Mwenyezi Mungu amlaze pahali pema. Lakini nakwambieni ndugu zangu, Mheshimiwa Othman mimi namjua, nishafanya kazi naye wakati nimo ndani ya CCM, yuko serikalini, na nafanya kazi naye hivi sasa. Kuondokewa na Maalim Seif hatujapoteza, tumeongezewa. Na kama anavyosema yeye mwenyewe, ujinga ujinga sasa, ujinga ujinga sasa, taratibu. Naam, tuwe na msimamo, tushikamane, tuwe na umoja wetu, tusite.